Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari njema kabisa kuhusu kila ambacho amekifanya Nay wa Mitego. Nay wa Mitego tunajua ni msanii, ni hip hop, ni rapper, msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Ni msanii pekee ambaye amekuwa akizungumza sana mambo ya serikali, sana sana kuainisha makosa ambayo yanafanywa na serikali, lakini pia anaainisha mazuri ambayo yamefanywa na serikali. Nay wa Mitego ni msanii ambaye halali upande mmoja, anaangalia haki iko wapi, yapi yanatendeka kwa upande wa pili na yapi yanatendeka kwa upande mwingine. Na akishaona hivyo, anachokifanya yeye anatengeneza wimbo, anatengeneza maudhui kwenye wimbo wake ambao unakuja kuelimisha Watanzania kiujumla, lakini pia sio kwa Watanzania peke yake, anaelimisha dunia na anaelimisha Afrika Mashariki nzima. Nay wa Mitego kupitia mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Tanzania. Hivi karibuni kulikuwa na swala la watu kutekwa, utekaji na nini, watu wanauawa na watu wasiojulikana. Ni vitu ambavyo vimemake headline na kutrend sana hapa nchini Tanzania, lakini sio Tanzania tu, hata kwa nchi jirani na Tanzania ikiwemo Kenya, Rwanda na Burundi. Ni jambo ambalo limekuwa ni la kusikitisha kidogo, mpaka vyama pinzani waliingilia kati kufanya maandamano kutaka kujua haya yanayotokea, ina maana serikali haiyaoni. Lakini katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuandaa maandamano kwa ajili ya kufuatilia swala hili, kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza pale, lakini serikali waliona kwamba kama Chadema wameamua kufanya hivi, huenda kuna uvunjifu wa amani ambao unaweza ukajitokeza. Kwa hiyo walichokifanya ni kwamba waliamua kuzuia maandamano ili kuzuia vitu vingi visiharibike au kuzuia baadhi ya watu pia wasiumie, kwa sababu kama kungekuwa na uvunjifu wa amani ungejitokeza siku ya maandamano, kuna watu wengi sana wangeumia na jeshi la polisi lisingekubali uendelee kuwepo na wao wasingekubali. Kwa hiyo huenda kuna watu wengine wangepoteza maisha. Ni kitu ambacho pia kilifanyika, japo kilionekana kama vile wamewazuia, lakini kwa namna nyingine kuna usalama ambao uliwepo, ni tofauti kabisa na vile maandamano yangefanyika. Baada ya hayo sasa, serikali kuzuia maskari kutanda katika jiji la Dar es Salaam na kuzuia maandamano, watu waliongea mambo mengi sana, ikiwepo kukamatwa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ni Freeman Mbowe, Tundu Lissu pamoja na Lema na baadhi ya wanachama ambao walikamatwa pale. Kitu ambacho kilifanyika, walikuja kubaini kwamba kilichofanyika sio haki. Nay wa Mitego akaja na wimbo wake pale kuzungumza vitu vingi sana, makosa mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika. Wimbo huu unaitwa Nitasema. Nay wa Mitego ameachia wimbo wake hivi karibuni, Nitasema. Leo ni siku ya pili tokea wimbo huu uachiwe. Nay wa Mitego ameimba vitu vingi sana ikiwemo na kuwataja maaskari kwamba ni miongoni mwa watu wanaofanya uasi, lakini pia wanapewa wao kazi ile ile ya kufuatilia watu waliofanya tukio. Kuna kipengele amesema kwamba watu wanaopeleleza ni askari, askari anapewa kazi ya kumchunguza askari mwenzie. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza Nay wa Mitego katika wimbo wake, lakini pia alizungumza kitu kwamba wacha tuseme wewe kweli ni mama unatulea, lakini acha tuseme kwa sababu nchi inadidimia. Kuna vitu ambavyo viliongewa sana na Nay wa Mitego katika mashairi yake ambayo aliyaweka kwenye wimbo wake wa Nitasema. Nitakuwekea hapo uweze kumsikiliza, lakini pia ni kipi ambacho kimejiri baada ya Nay wa Mitego kuimba ule wimbo. Watu wengi wamezungumza vitu vingi sana kutokana na kila ambacho amekiimba Nay wa Mitego kwenye wimbo wake. Wengi wamezungumza sana kwenye comments, wamesema kwamba huo wimbo ni sahihi kabisa, ni msanii ambao anakubalika nchini Tanzania, haufananishwi na wasanii wengine. Ni baadhi ya comment ambazo zilitolewa, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alisema kwamba hawa wapinzani wao wanachotaka ni uchu tu wa madaraka. Wanataka madaraka, sio kwamba wao tukiwapa uongozi wanaweza kaongoza vizuri, ni kwamba tu wanahitaji madaraka. Hiyo nayo ni komenti ya mmoja kati ya watu wanaoishi Tanzania. Lakini pia kuna komenti nyingine kutoka Uganda. Kuna mtu amesema kwamba Nay wa Mitego nakukubali sana, ni mtu ambaye ni mzalendo, ikiwezekana chukua nafasi, gombea uongozi na wewe aidha unaweza ukawa mbunge. Ni vitu ambavyo vimeongewa pia. Lakini je, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwepo wabunge, mawaziri Na makada wengine mbalimbali wa chama cha CCM wanazungumza nini kuhusiana na kila ambacho amekiimba Nay wa Mitego? Baada ya wimbo wa Nay wa Mitego kuachiwa na baada ya watu kucomment vitu vingi sana, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaapia kwenye comments. Kuna watu, kwa sababu mtu akiapia kwenye comments akasema kwamba hichi unachokifanya sio hiki, tunarudi tunaweza kusema kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wako katika upande wa pili. Lakini kwa viongozi ambao tunawajua, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo wabunge, wakiwemo mawaziri, watu ambao tunawajua ni wakubwa kwenye hii nchi, hawaja comment chochote katika wimbo wa Nay wa Mitego, labda kwa kuwa siku zinazidi kwenda na wimbo bado unazidi kwenda viral. Kuna vitu ambavyo labda huenda vinaweza vikazungumzwa kulingana na kila ambacho amekizungumza Nay wa Mitego kwenye wimbo wake. Lakini ikitokea kuna taarifa au kuna updates ambazo zimejitokeza kutokana na kila ambacho amekiimba Nay wa Mitego katika wimbo wake, nitakuja nikujulishe. Lakini ni shoti tukumbuke kuna kipindi Nay wa Mitego alikamatwa kutokana na nyimbo hizi hizi ambazo naziimba zilizokuwa zinahusu serikali. Lakini Nay wa Mitego hajakoma, bado anafanya vile vile kama anavyofanya. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo baya linaweza likamtokea, lakini ikitokea kuna kitu ambacho labda kimetokea, tutazidi kupeana habari na tutaambizana kuwa ni kipi ambacho kinajiri mpaka sasa hivi. Lakini wewe ambao uko mbali na sisi channel ya Mzawa Media, naomba ukae karibu na sisi kwa kusubscribe katika channel hii ili siku nyingine tunapokuwa tunaandaa habari njema kama hizi zisichelewe kukufikia. Najua taarifa hii imechelewa kukufikia kwa sababu hauja subscribe katika channel hii ya Mzawa Media, lakini laiti ungekuwa umesubscribe, taarifa ungezipata kwa haraka zaidi, unakuwa ni mtu wa kwanza. Chaneli yetu itakuchagua wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa endapo utabonyeza button ya subscribe, utakuwa unapata notification mapema pale ambapo tutakuwa tuna post taarifa hizi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media, tutakuwa tunakupa habari. Hili swala la Nay wa Mitego tumelileta, lakini pia wimbo wake tutakuwekea hapo, utaweza kuona na kipi ambacho kinajiri mpaka sasa hivi baada ya Nay wa Mitego kutoa wimbo wake wa Nitasema. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.